Kupitia shirika la misaada linalosaidia wananchi wasiokuwa na uwezo la Qatar Charity limezindua mradi wa nyumba 110, zahanati, shule, kituo cha ufundi stadi, msikiti wa kisasa pamoja na kituo cha kulea watoto yatima, mradi uliojengwa katika eneo la Kisarawe 2 Kigamboni jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman ametuandalia taarifa hii hapa.
Mradi huo unaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.8 ulizinduliwa na mshauri mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Jassim bin Abdallah Al-Jassim pamoja na balozi wa Qatar hapa nchini Sheikh Hussein ibn Ahmed Al-Hamid. Tayari kaya 110 zisizokuwa na uwezo zimeingia katika nyumba hizo ambapo watoto wao watapata huduma zote zikiwemo za elimu, afya na ufundi bure katika kituo hicho.
ونشكر على رأسهم الحكومة التنزانية التي سهلت لنا مهمة بناء هذه المساكن وافتتاح المكتب في دار السلام.
Kupitia taasisi ya Qatar Khairia, tunachukua fursa hii kwamba kuwashukuru kwa msaada mkubwa sana ambao wametupatia sisi katika nchi yetu kiujumla, lakini na vile vile katika eneo letu hili la Mwasonga, kama jinsi mlivyoshuhudia kwamba kuna nyumba 110 na kuna shule ambayo itakuwa ni ya sekondari, na vile vile kuna hiyo dispensary na pia kuna bakery na kuna sehemu ya wanawake kujifunza cherehani pamoja na zile vocational training ambazo ipo jengo lake huko.
Mjumbe wa bodi ya kusimamia mradi huo Sheikh Othman Kaporo amesema Qatar imekuwa msaada mkubwa kwa wananchi wasiokuwa na uwezo wa Tanzania, ambapo wamekuwa wakianzisha miradi mbalimbali endelevu kwa ajili ya kusaidia jamii.
Kwa hiyo ni kituo cha kibinadamu cha kuweza kutoa msaada, kuona namna gani jamii inakaa katika sura ambayo ilikuwa iko nzuri. Hawa ni ndugu zetu wa Qatari, wamefanya kazi nzuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu awasaidie, na hii yote ni kuitikia mwito wa serikali ya Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba watu wawekwe katika mazingira yaliyokuwa mazuri, na serikali kama serikali peke yake haiwezi ikafanywa mambo mazuri peke yake, lazima wapatikane watu wema kama hawa.
Pia kwa niaba ya serikali kupitia mkuu wa wilaya nitoe ahadi ya ushirikiano mkubwa wa pamoja kabisa. Na jambo ambalo sasa hivi nataka kulianzia kulifanyia kazi leo hii ni swala la umeme, kwa sababu hapa inaonekana umeme bado haujafika kwa sehemu kubwa, lakini pia na barabara kutoka barabara kuu kuja hapa.
Allahumma inna nas'aluka rabbil alamin an taqabbal minna, Allahumma taqabbal minna, Allahumma taqabbal min ahli alkhair ya rabbil alamin.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.